Simba kumfanyia umafia Henock Inonga. Unaweza ukasema hivyo. Henock Inonga ameondoka bila kuaga pale Simba. Kwa hiyo Simba wanapanga kumfanyia umafia ambao watu wengine hawataamini, japo ni mchezaji ambaye anaaminika na anapendwa sana na mashabiki wa Simba, lakini Simba wamepanga kumfanyia umafia wa ajabu kwa sababu ameonekana ni mtovu wa nidhamu, pia ameichoka timu. Kwa hiyo ambacho anakifanya Simba nao wameamua kumwaga mboga kwa sababu yeye ameshamwaga ugali. Kwa ukiachana na Henock Inonga ambaye anaelekea kuachwa au anaenda kuondoka Simba Sport Club, lakini wengine hawa hapa wanaweza wakaachwa Simba Sport Club. Kati ya surprise ambazo mashabiki wa Simba wanaweza kukumbana nazo wiki chache zijazo ni kung'oka kwa wakongwe wa kikosi hicho, akiwemo Shomari Kapombe ambaye pia piga ua amekuwa hakosekani kwenye kikosi cha kwanza. Kapombe ambaye ametumikia Simba kwa nyakati tofauti akianza mwaka 2011 hadi 2013, kisha akarudi tena Julai 2017 mpaka sasa. Anaondolewa kutokana na kile kilichoelezwa ni umri kuwa mkubwa, kwani ana miaka 32. Pia uwepo wa Israel Mwenda, huku mipango mingine ni kusajili beki wa kigeni. Uamuzi huo ni katika kuhakikisha msimu ujao Simba wanarudisha utawala wao uliopotea kwa misimu mitatu ndani ya ligi kuu bara, ambapo imeshuhudiwa Yanga ikitawala. Simba iliyobeba ubingwa wa ligi kuu bara mara 22 ikizidiwa na Yanga mara 8 kabla ya kuwa vibaya, ilitawala ligi hiyo kwa misimu minne mfululizo, 2017 mpaka 2018, 2018 mpaka 2019, 2019 mpaka 2020, lakini pia 2020 mpaka 21, wakati ambao Yanga ilishindwa kutoboa. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinabainisha kwamba Kapombe anayemudu kucheza nafasi yake ya beki wa kulia na kiungo, safari yake ndani ya klabu hiyo inafikia tamati mwisho wa msimu huu. Katika kuijenga Simba mpya kuna mambo yanakwenda kufanyika, ikiwemo kuimarisha kikosi kwa kuwaondoa wachezaji wakongwe baadhi wanaonekana kusumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara, akiwemo Kapombe, kwani uongozi unaona wanatumia gharama kubwa kuwauguza, halafu mchango wa timu ni mdogo, kilisema chanzo hicho. Kapombe kinachomgharimu ni namna anavyosumbuliwa sana na majeraha, kwani akiumia kurudi uwanjani inamchukua muda mrefu, na ukiangalia tunaye Israel Mwenda anayefanya vizuri kama anakosekana yeye. Mipango ya uongozi ni kumbakisha Mwenda, kwani imeonekana hatuwezi kubaki nao wote kwa pamoja, kwa sababu msimu ujao lazima aje beki wa kulia kutoka nje, hivyo mmoja atatupisha na ndiyo Kapombe. Hata hivyo pia David Kameta Duchu yupo na anaweza kucheza nafasi hiyo, lakini Duchu na Mwenda wote bado vijana, wanahitaji mtu mwingine mwenye nafasi yao, ndiyo maana atasajiliwa beki mzoefu wa kimataifa. Kapombe alijiunga na Simba Julai 2017 akitokea Azam Football Club, kisha Julai 23 akaongeza mkataba mwingine wa kuendelea kuichezea Simba hadi Julai 30, 2025. Hivyo amebakiwa na mwaka mmoja katika mkataba wake wa sasa. Beki huyo msimu huu katika ligi kuu amecheza mechi 20 akitumia dakika 1584 huku akitoa asisti 4, hana bao. Amebeba ngao ya jamii baada ya Simba kuifunga Yanga katika mchezo wa fainali uliochezwa uwanja wa Mkwakwani jijini Tanga katika ufunguzi wa msimu. Kwa muda wote ambao amecheza Simba, Kapombe amebeba mataji matano ya ligi kuu bara katika msimu wa 2011 hadi 2012, 2017, 2018, 2018 mpaka 19, 19 20 na 20 mpaka 21. Lakini pia kuna Jobe na Manula. Striker raia wa Gambia Pa Omar Jobe pamoja na Aishi Manula wataondolewa pia mwishoni mwa msimu kupisha sura nyingine. Gazeti la Mwanaspoti limeambiwa Jobe alijiunga na Simba katika usajili wa dirisha dogo msimu huu ambapo bado ana mkataba na timu hiyo Hadi 2026. Habari zinasema kwamba Manula atarejea zake Azam ambao mara kadhaa wamekuwa wakionyesha nia ya kuwa naye wakiamini kwamba atawabeba kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao, japo kwa mechi chache, kwani wamekuwa wakihangaika na eneo hilo kwa muda mrefu. Mbali na Azam, Manula ambaye thamani yake imeonekana kushuka Simba baada ya kusimama langoni walipofungwa mabao 5-1 kwenye ligi kuu. Kipa huyo anahusishwa pia na Ihefu. Jobe hajaonyesha kiwango, uongozi unafikiria kumtoa kwa mkopo, nafasi yake apatikane mchezaji mwingine wa kigeni. Mbali na Jobe aliyejiunga na timu hiyo akitokea FC Zhenis Astana ya Kazakhstan. Sababu kubwa inayomtoa pia Manula ni kile kilichoelezwa majeraha ya nyama za paja alionayo kwa sasa, akiwa anaendelea kujiuguza akiwa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Kinachofanyika ni kupambana kumbakisha Ayoub Lakred. Yeye ana ofa amezipata, viongozi hawapo tayari kumwachia kwa namna yoyote ile. Ndiyo maana wanaendelea kumshawishi abaki, kwa sababu akiondoka kumpata kipa mwingine wa kiwango chake itakuwa kazi kubwa, kilisema chanzo hicho. Wachezaji wengine walio kwenye nafasi kukatwa mwishoni mwa msimu huu kwa sababu mbalimbali ni Clatous Chota Chama, Said Ntibazonkiza. Meneja wa habari wa mawasiliano ya Simba Ahmed Ally amesema kwa sasa hawaangalii chochote zaidi ya kupigania kumaliza ligi ili kupata nafasi ya kushiriki michuano ya ligi kuu au ligi ya mabingwa Afrika. Kisha baada ya hapo ndiyo masuala ya kuboresha kikosi yatafuata kwa kufahamika nami kwa kufahamu nani anaondoka na nani anaingia. Huyo ni Ahmed Ally aliliweka bayana hilo. Ukiangalia Simba kwa sasa ipo nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu na ina pointi 60 sawa na klabu ya Yanga pia, klabu ya Azam pia ambayo ina pointi 60. Maana Simba jana ameshinda mchezo wake wa 27, so wamefikisha pointi 60 sawa na Azam ambao na wenyewe wana michezo 27 wana pointi 60, wanazidiana magoli tu. Simba amezidiwa magoli 6 na Azam. Kwa hiyo Simba inabidi apambane ili apate magoli 6 awe juu ya Azam, huku Azam na mwenyewe inabidi ashinde mechi zake zote zilizobaki ili kukaa nafasi ya pili.